Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi wa ajalli abidihi rahma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Fattaqullaha ya ibadallah, fattaqullaha wa ati'uhu wa la tansaw al-fadla bainakum. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na kuyakinisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na mjumbe wake. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kumcha Mwenyezi Mungu pia ninaihusia nafsi yangu, kwani aliyembora kati yetu si kwa ajili ya kivazi chake wala kwa ajili ya mali yake wala kwa ajili ya urembo wake au uzuri wake, bali aliyembora kati yetu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe bora mbele yake, atujalie ucha Mungu wa siri na wa dhahir. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Amewapa idhini Mwenyezi Mungu wale ambao wenye kupigwa, amewapa idhini Mwenyezi Mungu watu wapigane, biannahum dhulimu, kwani wao wamedhulumiwa. Wale waliodhulumiwa ndio Mwenyezi Mungu anawapa idhini na wao watetee haki yao taw'an wa karha. Muislamu ni haramu mpaka siku ya Kiyama itakuwa ni haramu Muislamu kudhulumu, kwani Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudus, inna Allaha harrama dhulma ala nafsi inni harramtu dhulma ala nafsi waja'ala bainakum muharraman fala tadhalamu. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, mimi nimeharamisha dhulma mimi mwenyewe na nikajaalia dhulma kuwa ni haramu kati yenu mpaka kiyama. Kwa hivyo Muislamu yule ambaye mwenye kufata taratibu za Uislamu hatakiwi adhulumu. Ni haramu kudhulumu walau punje ya mtama, kwani nayo hiyo punje ya mtama ndani ya udogo wake Mwenyezi Mungu atakwenda kuilipa na ataiuliza. Muislamu ni haramu kudhulumu.
Na Muislamu katika hali yake ya Uislamu pia ni haramu kudhulumiwa, akakubali kudhulumiwa. Kudhulumiwa Muislamu ni haramu, na yule anayedhulumiwa akakubali kule kudhulumiwa, basi kwake ni haramu, anapata dhambi. Muislamu hatakiwi adhulumu, wala Muislamu hatakiwi akubali kudhulumiwa. Pale Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya hii, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, ili Waislamu pale wanapodhulumiwa watetee haki yao, ikiwezekana kwa maneno, ikiwezekana kwa vitendo. Hahukumiwi Muislamu amekufa katika kutetea dhulma, imma ya nafsi yake au ya dini yake. Huyo atakayekufa kati ya hapo, yeye huwa ameingia peponi, shaka hakuna. Kama utatetea haki yako ya nafsi yako, mfano unatetea mali yako, unamtetea mke wako, au mke anamtetea mumewe, akaja kufa kwa ajili anatetea haki yake, basi huyo ni mtu wa peponi. Pia yoyote atakayekufa kwa sababu anatetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, katika historia yetu ambayo bado tunakwenda nayo leo, naelezea kwa ufupi mataifa ya nje waliokuja hapa kwetu Tanganyika. Kwanza walikuja Wareno. Wareno nini kiliwaleta na nini walifanya walivyokuja huku? Wareno walivyokuja, lengo lao kubwa ni kuja kuupiga vita Uislamu, kuua athari za Kiislamu na kuwaua Waislamu wenye kutetea athari zile. Walifanikiwa kwa sababu hii pwani ya Afrika Mashariki ilivyokuwa imesimama Uislamu, walivyokuja Wareno kutaka kuua Uislamu, kuna kipindi kichache walikwama na kuna kipindi kikubwa walikuja kufanikiwa ndani ya mwaka 1400 na kitu na 80 au na 90. Uislamu hawakuacha athari yoyote ya lugha yao ya Kireno katika pwani hii, hususan katika huku kwetu Tanganyika. Wakaja kipindi, wakaja Wajerumani. Baada ya Wareno, historia inaonyesha wakaja Wajerumani. Wajerumani walikuja na agenda yao moja, agenda ya kusimamisha Ukristo wenye udhehebu wa Katoliki. Tangu tulivyozungumza wiki iliyopita kwamba mwaka 1888 tarehe 1 mwezi wa 5 mtoto wa kwanza kuwa Mkatoliki alibatizwa pale Pugu Mission, Pugu. Mtoto huyu hakujulikana umri wake ni miaka mingapi, lakini ni mtoto mdogo. Kuanzia hapo waliposhuka Wajerumani Unguja, wakavuka wakaja huku bara pwani ya Dar es Salaam. Baada ya hapa kupata upinzani mdogo, wakaondoka wakenda za Upugu, wakakaa kule, ndipo walipopata watoto kuwaingiza katika Ukristo na dhehebu lao lilikuwa Katoliki. Walipoona hapa kidogo kuna mafanikio, walijaribu kutoka, wakaambaambaa wakenda maeneo ya kusini mwa Dar es Salaam au kusini mwa Tanzania.
Wakati huo ni kusini mwa Tanganyika. Hapo walipofika sehemu ambazo wanasema katika historia sehemu za Kilwa, wakati ule Uislamu ushaondoshwa makali yake na Wareno tangu mwaka 1500 na kitu na tano, lakini wakati ule bado walikuwapo sehemu hizo, kuna watu wacha Mungu na kuna watu ambao wenye kuitetea dini yao kwa hali na mali. Walipofika maeneo ya Kilwa 1900, 1800 kama na 95 au wanasema 1900 kamili kule, kwa sababu wakati huo nchi hii haina serikali inayoongoza nchi nzima. Serikali zilikuwa imma za mkoa au serikali imma za kabila, machifu, wengine wanaita kiongozi wao mndewa. Lakini ala kulli hali kulikuwa hakuna serikali ya kitaifa. Tanganyika haina serikali. Walikuwa machifu na watemi ndio viongozi wa makabila au ndio viongozi wa miji, na lolote linalotokea basi anafuatwa yule kiongozi. Na kiongozi hao walikuwa hawaitwi maraisi wala walikuwa hawaitwi wafalme, wengi walikuwa wakiitwa machifu. Kuna machifu wa maeneo haya walikuwa wakiongoza katika taratibu za Kiislamu, kwa sababu ilikuwa ni Uislamu ni bado silaha kali, na bado Waislamu wenye msimamo wapo na wacha Mungu. Wajerumani wale walivyotoka hapa kwenda kusini walipata upinzani, hawakupata raha ya kukaa kule ili kufundisha Ukristo. Ikawa kuna mapigano kila siku kukicha, na wakati huo huo ilikuwa mapigano yenyewe watu wanapigania dini, watu walikuwa wanapigania dini. Waislamu waliopo wakati huo maeneo hayo walikuwa wakipigania Uislamu, na Wajerumani na ambao waliokuwa wakiwafata wao walikuwa wakipigania Ukristo. Hivi vita vina sura tatu tofauti. Kuna sura ya kiserikali na kuna sura ya Kikristo na kuna sura ya Kiislamu. Kila mtu ana uoni wake wa kuangalia vita hivi. Insha Allah penye uhai na uzima, na Ijumaa ijayo basi tutaelezea mpaka vile vita ambavyo vya Majimaji asili yake na msingi wake, na ndio chimbuko hili hili ambalo lililoanzia kusini Kilwa. Hawa watawala wa maeneo haya baada kukataa ule Ukristo kupelekewa, waliamua kuwaua wale ambao waliokwenda kule kwa ajili ya kupeleka dini ya Kikristo. Wakapata upinzani wa Wajerumani hao na wale watu ambao wanaowafuata walipata upinzani mkubwa sana. Hawakuweza kusimamisha Ukristo kama vile walivyokusudia. Wakaondoka, waliokufa walikufa, waliokimbia wamekimbia. Katika mwaka 1905 Wajerumani wakaongeza nguvu, wakawatuma watu kwenda huku kusini kuzungumza na watu na wazee wa kule kusini, ili kuonesha kwamba hawa si watawala wala si wapiganaji, bali ni watu wamekuja, ni watu wa amani, ni watu ambao wamekuja kutangaza dini. Wakati walivyofika watu wale wanasemekana sita, wanne wanaume na wawili wanawake. Wakenda wakaweka kikao, wakasema sisi ni watu wa amani, ni watu ambao tunataka kuelimisha umma huu ambao haujui kusoma wala kuandika. Walivyosema kwamba tunataka kuelimisha umma huu ambao haujui kusoma wala hawajui kuandika, tunataka tuwafundishe kusoma na tuwafundishe kuandika. Na hii ndio katika historia inavyoandikwa. Wakati huo Watanganyika waliokuwepo wakati huo walikuwa hawajui kuandika. Historia ambayo sio ya kweli, ni uongo. Waislamu walikuwa wanajua kusoma wakati huo na walikuwa wanajua kuandika. Kusoma ni mtu kuelewa kile kilichoandikwa kwa kisoma, na kuandika ni kule kuandika jambo au neno au barua ukampelekea mtu naye akaisoma. Waislamu wa huku au watu wa huku wote walikuwa wanajua kuandika na kusoma. Ushahidi ni kwamba hawa Wajerumani walilisema neno hilo mwaka 1905. Tumwangalie mmoja katika wataalamu waliokuja kutembea pwani ya Afrika Mashariki, ima anaitwa Abdullahi bin Dush au anaitwa Abdullahi bin Duji. Huyu alikuwa amekuja kutembea pwani ya Afrika Mashariki na akapiga kambi maeneo hayo hayo ya Kilwa, na ni mtu ambaye anatoka Omani. Anasema, nilivyofika niliwakuta watu wanaandika barua, wanapeleka barua kwa mtu mwingine, na mimi ikanivutia barua ile kutaka kuisoma. Nikawa ninaisoma ile barua, lakini sijui nini kilichoandikwa, maana yake sijui nini, lakini herufi ninazielewa. Hii inamaanisha ni kwamba watu zamani walikuwa wakiandika barua hata kabla ya kuja Mjerumani wala Mngereza. Walikuwa wanaandika wazee na wanasomeshana, lakini kwa harufu za Kiarabu. Na barua zote ukiziangalia za watu wa pwani ya kusini huku, wengine mpaka leo hii akiandika barua kumpelekea mtu, anaandika barua lugha ya Kiswahili lakini harfu za Kiarabu. Wengi mshaziona barua hizo. Na wazee wa miji hiyo mpaka leo wengine ukimkuta mzee ana miaka 70 na 80 hajui kuhesabu zaidi ya hesabu ya Kiarabu. Anasema wahid, ithnain, thalatha, alf, alfu tisumia, alfu khamsumia, hakwambii 1900 na hizo wanakuwa hawazijui mpaka leo hii. Ukimwambia hisabu, mtu anahesabu nazi zake, anahesabu kwa Kiarabu ambaye ndio lugha hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio hisabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka dakika hii wazee wa pwani ya huko wakihesabu nazi, basi anahesabu nazi zile kwa Kiarabu, wahid, ithnain, thalatha, arba, khamsa, hivyo hivyo mpaka anakamilisha kumaliza nazi zake zote anazihesabu. Na watu hao mpaka leo wakiandika barua wanaandika kwa harfu za Kiarabu.
Na wengi wanapenda kuanzia barua yao wanaandika ila wasili, barua kwa bwana fulani bin fulani, kwa harfu za Kiarabu, inaanza kulia inakwenda kushoto. Vipi hawa Wajerumani wanasema tumekuja hapa tumewakuta watu hawajui kusoma wala kuandika, na watu walikuwa wakiandikiana barua? Hii kutaka kufuta historia ya Uislamu na Waislamu walivyokuwa wakiishi miaka hiyo. Waislamu mpaka leo wanajua kuandika na wanajua kusoma tangu miaka hiyo. Wakati huyu kiongozi wa msafara huu alilivyosema lile neno kwamba tumekuja kuwafundisha watu kusoma na kuandika na sisi ni watu wa amani. Mmoja katika watu wa pale ambaye alikuwa ni kiongozi anaitwa Bwana Abdallah bin Chimai, Mungu amrahamu. Semeni amin. Huyu Abdallah bin Chimai, Mungu amrahamu. Huyu alikuwa kiongozi wa pale Kilwa. Alivyowaona wale wageni walivyokuja, akaja na mshale wake kuwasikiliza. Wakasema, na mkalimani wao anawaambia kwamba sisi ni watu wa amani, tumekuja hapa kufundisha watu kusoma na kuandika. Huyu Abdallah Chimai rahimahullah akamuuliza yule mkalimani, hebu waulize, mbona wana bunduki? Na wakati huo nyuma washapigwa Wajerumani wameondoka. Huu wakati wa pili wanakuja, mbona wana bunduki? Wakaulizwa, mbona mna bunduki? Wakasema hizi bunduki asili yake ni kujihami. Mnajihami na nani? Na nyinyi ni watu wa amani. Yule bwana Abdallah Chimai akampiga mshale wa shingo yule kiongozi wao. Baada ya kumuona na bunduki, akamchoma mshale wa shingo akafa. Na wale wengine aliyefanikiwa kukimbia pale ni mmoja au wawili, waliobakia wakafa pale, wakapigwa pale wakafariki. Makaburi yao hawa wakazikwa pale. Ikawa bado Wajerumani kupeleka Ukristo kazi yao ni ngumu, kwa sababu ni watu ambao huku hawakubali ule Ukristo. Hawa watu baada serikali ya Mwingereza kuja, ndio akatolewa miili yao ikaja kuzikwa hapa Dar es Salaam, sehemu hapa mjini hapa yapo makaburi yao, sijui kama yamefichwa, lakini yalizikwa pale. Watukufu wa Islam, hali ya Uislamu katika nchi umetoka mbali na watu wametoka nao mbali mpaka kufika katika hali hii ambayo sisi leo ndio tunaoshuhudia. Baada ya kuuliwa watu hawa, Wajerumani walibidi waongeze nguvu. Wajerumani ilibidi waongeze nguvu. Viongozi wao hawa wakawa wameuliwa na maburuda na hawa wanawake wawili watawa ambao walikwenda huku kwa ajili ya kutangaza dini ya Kikristo, dini ambayo ilikwama, walipata vikwazo na badala yake wakauliwa. Baada ya hapo Ujerumani ikaongeza nguvu. Kuongeza nguvu ndio wataalamu wa tarehe wanasema ndio mwanzo wa chimbuko la vita vinavyoitwa Maji Maji mwaka 1905, na vilikoma vita hivyo wanasema 1908 au na 7. Lakini wanasema wengi katika wanaokubaliana wanasema vita hivi vilikoma mwaka 1909. Vilienea, lakini chanzo chake vilitokea Kilwa. Na chanzo cha vita hii ni huyu bwana Abdallah Chimai Kuwaua wale watu ambao waliotoka huku Wajerumani kupeleka dini kule, dini ambayo haikukubalika. Wakati ule ule ikawa Wajerumani wakapeleka nguvu. Hukumu yake huyu bwana Abdallah Chimai akachukuliwa mwanawe binti na mmoja katika maaskari ambao waliokwenda wakamchukua binti yake. Wanasemekana walichukuliwa mabinti wawili au watatu. Wakachukuliwa hawa mabinti kwa nguvu, wakapelekwa katika boma sehemu moja inaitwa Liwale. Huyu bwana, jambo ambalo lilimkasirisha, alimwita mwanawe arejee katika Uislamu, kwa sababu ilikuwa kila anaofuatana na mzungu basi alikuwa anaambiwa ni Mkristo. Na ndio maana wengi watu wa pwani huku hawakusoma zamani kwa kuogopa Ukristo. Wazee wengi wa pwani hawakuingia mashuleni kwa sababu ya kuogopa Ukristo. Kuna sehemu ilikuwa ukisoma lazima ubatizwe, na kuna sehemu nyingine unakwenda kusoma tu hubatizwi, lakini utafikia wakati wewe utajikuta kwamba mwenyewe ni Mkristo, huna Uislamu. Ndio maana wazee wa pwani huku wengi hawakusoma sehemu za skuli za kizungu hizi, walikuwa wametosheka na Qur'ani, na alhamdulillah wakawa wanaitumikia Qur'ani, na Mwenyezi Mungu akawafisha katika Qur'ani yao, na inshallah Mwenyezi Mungu atawafufua katika Qur'ani yao. Alivyomwita binti yake, alivyokataa akakimbia. Zikaja habari kwamba wale mabinti waliochukuliwa huku sasa hivi wanavaa misalaba na wamefungiwa katika boma huku Liwale. Bwana Abdallah Chimai hakukata tamaa, akakusanya jeshi lake la watu ambao yeye ambao wanamfata, wakapiga mguu mpaka wakafika Liwale. Walipofika pale Liwale kuliona lile boma, wakalipiga moto, na wanajua ndani humu mna watu, lakini kwa sababu ile ghera ya dini, na wanajua kwamba hawa ni Wakristo wanakuja kutuharibia nchi yetu huku, wakaona sasa boma hili tulipige moto na watu wamo ndani. Na watu wakakaa nje na mishale na mapanga, kila atakayetoka basi auliwe. Basi walivyoona ule moto umetanda, yule binti alitoka akamkimbilia baba yake mzee Abdallah Chimai kama kutaka nusura, lakini kwa bahati mbaya alivyotoka mle ndani alikuwa ametoka na ule msalaba amevaa. Basi alivyomkaribia babake, kitu alichokifanya yule Abdallah Chimai ni kunyanyua upanga wake na kumkata yule mwanawe. Nini? Ari ya Uislamu. Watu kama walikuwa wakisoma katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wamewaua watoto wao au maswahaba wamewaua baba zao kwa sababu ya dini tofauti, basi na hapo lilitokea, na Tanzania na Tanganyika lilitokea. Nini yote haya? Udhina lilladhina yuqatiluna bi annahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, laqadir. Yote haya waliyofanya, Mwenyezi Mungu aliwapa nusra, kwa sababu ule ukweli ambao unaotoka ndani ya nyoyo zao hutaka kalimatullah ya ulya, Mwenyezi Mungu aliwanusuru. Na hapo ndipo ilipoanzia rasmi vita inayoitwa vita ya Majimaji. Ilianzia hapo. Na kwa nini iliitwa vita ya Majimaji? Sivyo kama vile inavyosomwa katika historia. Historia ya mashule inaelekeza vingine na watoto wanafundishwa vingine. Shuleni leo mtu anafundishwa kwamba binadamu asili yake ni nyani.
Na watoto wanakubali, na hata nyinyi kuna wengine hapo wanakubali kwamba asili ya binadamu ni nyani. Kama kweli asili ya binadamu ni nyani, mboni tunawaacha hao ndugu zetu hao waliokuwa maporini manyani, sisi tunastarehe tuko. Hao wenye kukubali kwamba asili yao ni nyani, mbona ndugu zao wanawaacha huko maporini? Hawaendi kuwachukua, wanakaa wao tu kupanda magari, magari mazuri mazuri, wanakula vyakula vizuri, wanawaacha ndugu zao maporini. Nendeni mkawachukue ndugu zenu hawa nyani wenzenu, mkae nao majumbani. Badala ya kuwachukua ndugu zenu manyani, mnachukua nguruwe ambao hamna udugu nao. Mnafuga nguruwe badala ya kufuga nyani ambao ndugu zenu. Ndio mnakubali kwamba asili yenu ni nyani. Wachukueni hawa ndugu zenu, msichukue nguruwe. Asili ya binadamu sio nyani, lakini ndio historia inayofundishwa, na mtoto akijibu vingine chini ya hivyo anafeli mtihani. Basi tunawaambia watoto wajibu hivyo, ndugu zao, asili ya binadamu ni nyani, lakini asili ya binadamu khuliqa min adam min, khuliqa Adam min turab. Binadamu asili yake ni udongo. Alivyofinyanga Mwenyezi Mungu udongo huu akamuumba mwanadamu, hakuwa na asili yoyote. Asili ya binadamu ametoka katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu yake Mwenyezi Mungu ndio ametoka Adam, mtu wa kwanza na binadamu wa kwanza. Hao ndio asili ya binadamu. Kuna mtu wa kwanza, kisha kuna binadamu wa kwanza, ni wawili hao. Tukisema mtu wa kwanza huwa ni Adam alayhi salatu wassalam, na tukisema binadamu wa kwanza huwa ni mama Hawa. Adam huwezi kumwita bin Adam kwa sababu yeye ndio Adam mwenyewe. Adam ni Adam, hawezi kuwa Adam ni binadamu. Maana kusema bin Adam asili yake ni mtoto wa Adam, na huyu Hawa ndio binadamu wa kwanza aliyemuumba Mwenyezi Mungu. Baada ya Mwenyezi Mungu kuumba mtu wa kwanza ambaye ni Adam, kisha Mwenyezi Mungu akamuumba binadamu wa kwanza ambaye ni Hawa, na hawa wawili Mwenyezi Mungu akajaalia tukatoka sisi wote. Hakuna nyani hapa wala tumbili. Adam ametoka na ujuzi wa Mwenyezi Mungu na Hawa ametokana na ujuzi wa Mwenyezi Mungu. Watu hawa wawili na kuendelea ujuzi wake Mwenyezi Mungu, basharun tantashirun, akatoa watu wengi ambao ndio sisi miongoni mwao. Tunatembea, tunakula, tunakunywa, tunazaa, tunajukuu, ndio sisi. Sasa historia hii ya kusema mwanadamu asili yake nyani, ni wao wenyewe wanakubali asili yao ni nyani. Kwa hivyo tunawashauri wasifuge nguruwe, wafuge nyani, wakawachukue ndugu zao wenye asili yao. Basi hapo baada ya kuanza hii vita ambayo inaitwa Majimaji, ambayo ina historia tatu tofauti. Kuna muono wa Uislamu vita ya Majimaji, kuna muono wa serikali vita ya Majimaji, kuna muono wa Ukristo vita ya Majimaji. Kuna muono wa Ukristo vita ya Majimaji. Insha Allah tutaelezea kila muono, wanaonaje vita hivi na asili yake ni nini. A'udhu billahi.